There. Elvis, good morning, and thank you so much for joining us here on KTN News Centre. What is happening in Eldoret when it comes to fuel? Because in Nairobi, the situation is so different. There is fuel shortage, and when we're talking to our Abubakar Abdullahi, it is that one of the petrol stations has decided just to sell fuel to government vehicles and not to the common mwananchi. Is it the same situation there? Is there a shortage? How and what's the fuel price in Eldoret?
Good morning, Brenda. We have slow operations here in Uasin Gishu County. I remember just 2 days ago, the Kenya Pipeline Eldoret Depot distributors failed to refill their tankers because they are afraid that in the next 3 days, there'll be shortage of fuel. Some of the petrol stations we've managed to visit here in Uasin Gishu County, they are saying in the next 3 days, maybe by Friday, they'll be running out of stock. Na labda niweze kuengage tu mmoja wa baadhi ya watu ambao wanasimamia petrol station hapa katika eneo la Oslo. Umeona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekataa tankas zao ziweze kurifiliwa katika Kenya Pipeline Eldoret Depot. Je, katika shughuli hapa mambo namna gani? Naona tayari mapikipiki zimejaa huku.
Yeah, mapikipiki hapa imekuja ili iweze kupata mafuta sababu inahofia kuwa tangi zetu zitaweza kukauka na hatutakuwa na mafuta ya kutosha. Ndio maanake wamekuja kwa wingi ili waweze kuweka tangi zao gasi, ndiposa tukingojea serikali iweze ku regulate issue ya mafuta, sababu 16% tax yenyewe kwa mafuta inatuumiza sana, especially sisi retailers ambao tunategemea kununua mafuta kutoka kwa watu wengine. Yeah.
Kwa hiyo hapa mafuta ni bei gani na watu wamechukuliaje baada ya gharama yake kupanda juu ama bei yake kupanda juu?
Gharama ya maisha imeenda juu juu ya kwa mafuta sasa tuliongeza bei shilingi 15. Kwa kiongeza bei shilingi 15, hiyo ni kufinya raia wa kawaida ambayo mapato yao ni duni. So serikali iweze kuangalia hii maneno ya mafuta sababu mafuta ikipanda kila kitu inapanda. Transport ambapo tulikuwa tunalipa shilingi 20, sasa tunalipa shilingi 30, 40. So serikali iweze kushughulikia hii maneno. Yeah.
Je, unahisi kwamba mambo yapi ambayo yameweza kuendelea katika siku hivi karibuni? Pamekuwa na faida, pamekuwa na hasara, pamekuwa na uchache wa watu?
Tumekuwa na uchache ya watu. Watu wengi wameanza kuacha magari zao walikuwa wanaziekesha magari, wameanza kuziwacha nyumbani sababu waweze kumudu hii bei ya gharama ya mafuta. Yeah. So inakuwa hasara kwetu pia. Yeah.
Asante. Wacha niweze kuzungumza na wahudumu wa bodaboda bwana. Habari yako?
Mzuri sana.
Wanakuita nani?
Wananiita Daniel Wanjala.
Naona una pesa nyingi basi kidogo.
Na pesa? Hapana, hii nataka niweke mafuta kwa sababu hata mafuta yenyewe naweka hata haitoshi chochote. Na tumehofia kwa sababu mafuta inaweza isha wakati wowote. Ndio maana tumekuja kuweka kwa wakati mmoja. Jana tumesikia, tumeona katika vyombo vya habari ya kwamba mafuta watu imeanza kuisha, ndio maana tumekuja kwa wingi ili tuweze kuweka tuwe na stock, kwa sababu tukikosa kesho tutakosa vile tutaweza kubeba abiria wetu. Kwa hivyo tumekuja kuweka, na hata hivyo tunaweka pesa mingi. Kama saizi huwa naweka shilingi 200, 300, lakini saizi angalia, nataka niweke mafuta ya 2000, lakini najua itaenda kwa muda mdogo kwa sababu gharama imekuwa juu, mafuta unaweka kidogo, hata mafuta ukiweka 200 haiwezi kukufikisha Eldoret town.
Kwa wale wateja ambao huwa mnawabeba bei labda ile pesa za nauli kutoka eneo moja hadi jingine imeweza kubadilika, na wanaichukuliaje wakisikia kwamba umeongeza nini nauli?
Kwa sasa, kwa sababu bodaboda kawaida huwa inakuwa shilingi 50 kwa sababu stage moja au stage nyingine, na ikienda sana ni shilingi 100. Kwa hivyo sasa ukiuliza abiria kulipa shilingi 200 inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo itabidi tu tuweze sasa wanaamua kwenda na mguu. Sasa wengine hata sasa hatuna kazi kwa sababu tunabeba abiria, tunaambia shilingi mahali tunabeba na shilingi 50, tunamwambia aje tukubebe na shilingi 70, anakataa. Shilingi 100 anakataa, na mafuta imepanda. Kwa hivyo sasa tunashindwa hata tufanye nini. Sasa wameamua kwenda na mguu. Sasa wale wachache ambao tunapata ndio tunawatumia sasa.
Suluhisho iko wapi?
Suluhisho ni serikali tu, kwa sababu tunashangaa sana kwa sababu mafuta tunashangaa kwa sababu saa hizi kama sisi nchi yetu ya Kenya tuna mafuta hapa Lodwar Ngamia 1. Tunaambiwa mafuta iko Kenya. Na kufika kwa mafuta yenyewe tunaambiwa kwamba mafuta imefanya nini? Imepandishwa. Kwa hivyo tunashindwa nchi jirani kama nchi ya Uganda, nchi ya Tanzania mafuta iko chini. Na Kenya sisi wenyewe tunachimba mafuta na at the end of the day hakuna mafuta yenyewe tunafaidika. Kwa hivyo tunaambiwa tunalipa deni, na tunaomba ya kwamba kama hiyo deni, kama ni deni, serikali inasema ya kwamba tuko na deni, Kama ni miezi 3, watuambie ni miezi 3, wacha tuvumilie miezi 3, na kama hiyo deni ya Kenya tunaweza maliza kwa hiyo muda wa miezi 3 na mambo ikuwe sawa, tunasema ni sawa. Lakini kama wataendelea kutuambia kwamba deni ni ya miezi 3, mwatulipe miaka miaka baada ya miaka, itakuwa vigumu sana.
Haya, wacha niweze kusikia kutoka kwa huyu bwana. Wewe ni abiria ama?
Mimi ni abiria.
Ehe.
Mi naitwa Jafet Mitei.
Yes.
Nimetoka huko Annex naelekea Outspan, lakini mhudumu wa bodaboda ameniambia shilingi 200 ndio nifike Outspan. Kiini ni kwamba ati mafuta imeongezeka, na ni kweli tunasikia kwa runinga, tunaona kila siku mafuta imeongezeka, mafuta imeongezeka, tunashangaa mpaka lini basi hii mafuta itakuwa ikiongezeka? Kila wakati tunaona kila mahali runinga inaonyesha ati prices imeenda juu. Sasa tunashangaa Kenya tunaenda juu ama tunaenda chini? Akina president walikuwa wametuambia tunaingia hii serikali na kila kitu itakuwa salama, lakini tunaona kila kitu inaenda juu. Sasa tunashangaa nauli ndio hii inaenda juu, chakula inaenda juu, kila kitu imeenda juu. Sasa tunashangaa tuko Kenya gani? Uganda hapa tu watu tuliona juzi watu wanaenda kukunywa mafuta Uganda. Sasa tunashangaa kama Uganda inapita barabara yetu inakunywa mafuta kidogo, bei kidogo Uganda, bei kidogo Tanzania. Sasa tunashangaa shida iko wapi? Na wanatumia barabara yetu, mafuta ni ile ile wananunua pale. Hata inastahili hata ikuwe expensive mahali kama Uganda kuliko Kenya, kwa sababu tuko karibu hapa na Mombasa. Sasa tunashangaa Kenya yetu tunaelekea wapi? Hivyo tu serikali wafanye namna.
Okay. Asante. Mwisho acha tusikie kutoka kwako.
Mimi naomba tu serikali tafadhali mjaribu mpunguze hata mafuta kidogo, at least watoto wetu wenye tuko nao wasome. Ni hivyo tu.
Asante sana.
Asante.
Brenda, you've heard from boda boda riders here in Uasin Gishu County, Outspan area. This is in Eldoret town and coming to you live at Oslo petrol station, where we have similar situation at different part of the county. Of course, as I'd mentioned before, the distributors in Eldoret have refused to refill their tankers because they are afraid maybe in the coming 3 days, petrol station will be running out of stock. They now want President Uhuru Kenyatta to intervene and, of course, abandon the 16% VAT on all petroleum products. Back to you, Brenda.
Elvis, you've talked about distributors at the Kenya Pipeline Eldoret depot just refusing to go get fuel so that they can take to petrol station. What are they saying about the Energy Regulatory Commission statement that the commission will withdraw their license?
Okay, labda tu niweze kuhusisha mmoja wa baadhi ya jamaa ambao wako hapa. Tumesikia kwamba wale distributors wamesema kwamba hawangependa kurefill tankers zao kwa sababu wanahofu kwamba huenda mafuta huenda ikapotea. Je, unafikiria kwamba kuhusiana na leseni ambayo wamepatiwa itaweza kuwaathiri kwa kiasi gani?
Inaweza kutuathiri kwa muda fulani, hatuwezi kujua, lakini watu wataumia. Kama sasa hivi tunasikia Nairobi hakuna mafuta, je, ikifika Eldoret hakuna watu watasafiri tena, na wananchi wataanza kuumia. Kama sasa hivi naona watu wengi wanakuja kuweka full tank, na hiyo itakuwa gharama sana. Kwanza kwa yule mwananchi mdogo kama wa riders boda boda, hao wataumia.
Na kwa endelea. Na kwa nyinyi ambao labda mnategemea wale distributors ambao wanaweka mafuta kwenye tanki zao,
Hawa tunawategemea, lakini sasa kama hawatakuja kwa sasa, ndio hapo serikali lazima wasaidie Wakenya, lazima watusaidie hata sisi kwa sababu kila mtu anapata riziki zake. Naomba rais aingilie kati kwa mambo hii ya 16%. Kama hayo tutaanza kuumia. Yule mtu mwananchi wa chini yule hakuwa analipa tax, sasa hivi ndo anaanza kulipa huo ushuru na ataanza kuumia hata chimudu kimaisha. Kama sasa hivi ukiona customer hapa anataka kuweka mafuta full tank, analalamika, anasema ajui kesho kama atapata mafuta ama ataendaje. Huyu mwananchi wetu anasafiri anaenda Nairobi, anasema anasikia aliona Nairobi hakuna mafuta, yeye ajaza mafuta Eldoret, akienda huko afanye shughuli zake arudi.
Thank you very much, Brenda. You've heard from one attendant here at the Oslo petrol station. Of course, we have similar situation, different parts of the county. And after here, of course, we are going to do spot check at different parts of the county so as to also be conversant with what is happening at those places.
Right, Elvis, let me let you then go and do some spot checks in different petrol stations in Eldoret town. And thank you so much just for bringing us up to date with what's happening in Eldoret.